Uishi sawasawa na mtoto wa nuru. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 17 mpaka wa 24 anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanya kila namna ya uchafu kwa kutamani. 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Naomba zingatia kwenye Biblia yako, weka mstari pale. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Anataka kusema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye udanganyifu, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Katika haki na utakatifu wa kweli. Ujumbe wetu kuishi kama wana wa nuru. Wewe na mimi, Bwana amekwisha kutuhamisha katika giza. Hapo kwanza tulikuwa watoto wa giza. Giza baba yake ni Lusifa na Shetani, ndio baba wa giza. Lakini sasa Mungu kwa upendo wake, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ametuhamisha kutoka katika dimbwi la giza, ametuingiza katika nuru ya milele. Sivyo tutakavyoishi kama tulivyoishi zamani, sivyo tutakavyoongea kama tulivyoongea zamani, sivyo tutakavyoenenda kama tulivyoenenda zamani. Lazima tubadilike, tuonekane watu ambao wamenunuliwa, wameishi sasa katika nuru, sio katika giza. Giza limepita, mambo ya zamani sio yetu tena. Ule ulimwengu wa giza sio wetu, tabia ya giza sio yetu. Na giza ni nini? Giza ni uovu. Tusiishi kama watoto wa giza, tuishi kama wana wa nuru. Tuvue kila matendo, tuvue kila tabia, tuvue kila msemo, tuvue kila mwenendo wa zamani, tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Kristo. Anasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kristo yeye hana giza ndani yake. Kristo yeye ana nuru ndani yake. Kila ambaye amenunuliwa na Na damu ya Yesu. Anatakiwa asiishi kama alivyoishi zamani, asiseme misemo ya zamani, asiwe na tabia za zamani. Namjifunza Kristo alivyo. Kristo yeye ndani yake hana giza. Anasema bali ninyi sivyo mlivyo mjifunza Kristo. Kigezo cha maisha yako, alama ya kuifuata katika maisha yako, sio mhubiri fulani maarufu wa dunia, sio mtu fulani uliojifunza kama ni mkuu katika huduma yake. Sisi kielelezo chetu ni Kristo. Lazima ufike ujue tabia ya huyu aliyekuokoa, na alikuokoa ili ufanye nini? Alikuhamisha katika giza, alikuhamisha katika matendo yasiyozaa, alikuhamisha katika vifungo vya uovu, akakuingiza katika nuru ya milele, akakuingiza katika nuru ya milele. Na kwa ajili hiyo ni juhudi yako, ni juhudi yako, ni jinsi ambavyo najitoa, nataka kumpendeza yeye aliyenihamisha kwenye giza akaniingiza kwenye nuru. Nitaishi maisha ambayo yeye anayapenda, nitaishi katika tabia ambazo yeye anazipenda, nitaishi maisha ambayo yanampa utukufu huyu aliyeninunua. Nitaishi maisha ambayo yeye mwenyewe kwenye enzi za mbinguni, mbele ya kiti cha enzi na malaika, anasema ama pale Iringa, Tanzania, Mlandege pale nina mtoto wangu anaitwa fulani, anaishi tabia nilizo nazo mimi, anaishi katika maisha niliyomkusudia mimi, anaishi katika njia inayonibariki moyo wangu. Ndipo kuna barua inaandikwa kwa watakatifu mlioko duniani. Hawa wanaoandikiwa ni watu ambao wamehama katika matendo ya giza, katika tabia ya giza, katika mienendo ya giza. Sasa wao ni viumbe vipya. Hawa wanaishi kama wana wa nuru, wanatembea kama wana wa nuru, wana misemo ya watoto wa nuru, wana tabia za watoto wa nuru, wana misemo ya watoto wa nuru, wana matendo ya watoto wa nuru. Wewe si kuishi, lazima uyachague maisha utakayoishi. Kila jambo utakalolifanya lazima lichaguliwe, lichambuliwe kwamba hili linafaa na hili linamfanania yeye aliyelinunua, ndio utakalotenda. Kama halimfananii hilo, hutakwenda nalo, wala usirudi tena katika tabia za zamani, wala usirudi tena katika tabia zile za giza. Watu hawana sababu ya kumtafuta Kristo aliko, wana sababu ya kufika mbele ya watu anayewanunua ili wamuone Kristo. Je, wanamuona